Rammy, mambo vipi?
Poa sana, mambo hivi.
Shwari. Umekuwa gumzo sana hapa katikati. Sio egemea ndio kwa vizuri. Egemea.
Hivi. Okay.
Umekuwa gumzo sana hapa katikati baada ya kusema kwamba bwana, mimi nimenunua gari yangu, watu kuuliza bwana, mimi nimenunua shilingi milioni 40 Crown ya mwaka fulani fulani. Lakini unadhani kwa nini imekuwa gumzo na watu kwa nini hawaamini, wanahisi kama umeongeza sifuri?
Unajua kwanza kabisa mimi huwa sinaga utamaduni wa kutangaza vitu vyangu. Na hii mimi sio gari yangu ya kwanza kununua, labda kwa sababu watu wengi pia washaniona na gari zingine, lakini hii imekuwa tu kama abrupt equation kwa sababu ilikuwa ni mpya na hiyo siku alinikuta ndo gari ilikuwa imetoka. Kwa hiyo akaniomba tu interview, alafu nikasema it's fine, no worries. Lakini alivyoniuliza price, unajua magari mengi watu wengi huwa wanaagiza Japan, lakini Japan huwa wanaleta gari ambazo ni used, lakini zipo kwenye condition tofauti tofauti. Hasa unapopata gari kama hii ambayo ina kilomita chache kama zangu, unakuta mpaka ina details, gari inakuja na nylon, si unaiona hapa? Kwa hiyo unakuta gari kama hii ikiwa na kilomita chache hauwezi kuuziwa na thamani ya gari hii haiwezi kufanana na gari ambayo ina kilomita 150,000 mpaka 200,000, kwa sababu mimi gari mpaka inashuka ilikuwa na kilomita 15,000. Kwa hiyo nafikiri pia inaweza kawa ni moja ya sababu, lakini pia sababu nyingine nafikiri imeleta contradiction kwa sababu nimesema gari hii ya mwaka 2014 while hii gari ni ya mwaka 2012. Kwa kweli mimi sikuwa nimekariri kabisa, kwa sababu unajua vitu vingine unanunua huwezi kukariri kila kitu, lakini nilihisi ni 2014, lakini hii ni 2012. Hata ukigoogle Toyota Crown 2012 ndio hii ambayo inaiendesha. Lakini vile vile nikaweza hata kuwa na evidence hapa, nikasema sijui niwapostie raia nilivyonunua hii gari, kwa sababu mimi gari mpaka nanunua hii hapa, mpaka nanunua price ilikuwa ni dola 8,500, kwa sababu kwanza wameandika grade 5 version hii, yani ni grade 5 kwenye condition, yani gari ambayo ni imetumika kidogo sana na kilomita ni 15,000. Kwa hiyo unaweza ukaona hali halisi ya gari hii ni hii hapa, na price range wamekuwekea mpaka exchange rate ya Tanzania. Hawa ni Be Forward kama unavyoona, na gari yangu ni hiyo hapo. Wameweka total price CIF to Dar es Salaam bila ushuru ni 22,443,000. Hapa nilipata discount kidogo sana, lakini nakumbuka nilipa kama milioni 22. Kwa hiyo milioni 22 tu ukiagiza alafu ukaongeza na ushuru, ndo nafikiri iliweza ikafika kwenye 36, 37. Ndio maana nikasema roughly inaweza kawa 40, lakini sasa nimeona watu wengi wameprovoke kwa sababu majority ya gari hii ya 2012 kwenda 2010 mpaka 2008 huwa zinafika 25 million, 24, wengine wanauza 27, inategemea na rangi ya gari. Kwa hiyo tofauti ni hiyo tu.